Bwana, hii ni vita kali sana ambayo inaendelea hivi sasa na imekuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu inawahusu majanti wakubwa sana ambao hawa bwana wamekuwa wakifuatiliwa na idadi kubwa watu na kazi zao zimekuwa zikiangaliwa katika namna hali ya juu sana, kwa sababu ni watu ambao wamekuwa wakiwa na cloud kubwa, naweza nikasema ni celebrity wakubwa katika engo tofauti tofauti. Tukianza na Diamond Platnumz ambaye huyu bwana ni bora wa muda wote katika engo ya music, kutokana na kwamba amekuwa anajua namna kuweza kupindua muziki wake na kutoa muziki ambao unakuwa ni A class, lakini pia unakuwa una uwezo wa kuburudisha watu wengi sana na kuwafanya wengi wawe na vibe katika hali ya juu sana. Lakini kadri ambavyo anazidi kukua pia ndivyo ambavyo pia mazingira yake yanazidi kuchange kwa namna moja nyingine, au kubadilika kutoka kwenye stage moja kuelekea kwenye stage nyingine. Kumbuka kwamba ana miaka 15 kwenye game tokea ameanza kuwa active miaka 2009 mpaka hivi sasa, nikizungumzia 2024 akiwa ana miaka 35. So ni game ambayo ilikuwa ni ngumu sana, ameanza akiwa na miaka 20 mpaka hivi sasa. Mapambano yamekuwa ni makubwa sana na mabadiliko yamekuwa ni makubwa sana katika game, lakini pia amezidi kuacha alama ambayo ni hali ya juu sana sana sana. So kuna vitu vingi ambavyo ameweza kuvifanya ambavyo hivi ndivyo ambavyo vimeweza kumtoa katika transformation hii kutoka kwenye level moja kuelekea kwenye level nyingine ya kimaisha. So wakati anazidi ku elevate bwana, kuna vitu vingi ambavyo tunakuwa tunakutana navyo. Amepitia season nyingi sana katika swala la kimahusiano. Ameweza kukutana na Zaritheboss Lady ambaye huyu mimi napenda kumuita ni mzazi mwenza, kwa sababu miaka 2015 walifanikiwa kuweza kuingia katika uhusiano wa kimapenzi na kuweza kupata watoto wawili ambao si wengine bali ni Tiffah na Nillan, moja kati ya nguzo kubwa sana ya Diamond Platnumz, ambao hawa watoto bwana wamezidi kuendelea kuwa pamoja sana na kuwafanya Diamond Platnumz na Zaritheboss Lady kuendelea kulink up kila siku. Lakini at the end of the day bwana wakaweza kugombana na mwisho siku kila mmoja akapita katika njia yake. Vivyo hivyo hata kwa Tanasha Donna waliweza kukutana na mwisho siku wakaweza kuweza kulink up, na baada ya kuweza kukutana bwana wakaweza kujikuta kwamba wanatengeneza bond nzuri sana kufika hatua ya kuweza kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Naseeb Junior, moja kati pia ya nguzo kubwa sana na kipenzi kikubwa sana cha mamake na Diamond Platnumz, nikimzungumzia Sandra ambaye amekuwa ni mtu wa msingi sana kwa Diamond Platnumz kutokana na namna ambavyo amekuwa akimtreat, akimpa ushauri, lakini pia akihakikisha mtoto wake anakuwa yuko katika mazingira ambayo anakuwa ni sahihi kweli kweli. That's why tumekuwa tukiona akiwa anasafiri kuelekea sehemu yoyote, basi dua nyingi anakuwa anazipata kutoka kwa mama yake, akimwombea afike salama, arudi salama, ili aendelee kuiongoza familia yake, akimtemu kama ni kichwa au tomkaka. So kuna jambo zito ambalo limekuja kuibuka hapa baada ya Mange Kimambi, huyu ambaye ni anapenda kujiita dada wa taifa, au ni mtu ambaye amekuwa akiweka wazi vitu vingi sana kuhusiana na macelebrity na kuweza kuwafanya macelebrity bwana waendelee kuwa ni watu ambao roho zao pia zinakuwa ziko juu juu kweli kweli, kutokana na kwamba amekuwa akitoboa vitu ambavyo vina mantiki fulani hivi ambayo ni ya naweza nikasema ni mantiki fulani ambayo inaelezea vitu ambavyo viko nyuma pazia kweli kweli, yani vile ambavyo macelebrity huwa haviweki mbele ya wazi, kwa sababu vinaweza vikachagiza kuharibu brand yake au kuweza kumfanya pia ashindwe kuwa na kasi nzuri ya kuendelea kuperform kazi yake katika ubora wa hali ya juu na vitu kama hizo. So ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana kwa hivi sasa na kuwa ni gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii na kuweza kumfanya pia Diamond Platnumz bwana kuweza kukasirishwa katika level ya hali ya juu sana. So kumbuka Diamond Platnumz yuko na mpenzi wake ambaye huyu si mwingine bali ni Zuchu, ambaye mpaka hivi sasa bwana wamekuwa katika mapenzi ya uhuba ambalo ni zito kwelikweli, na tumekuwa tukiwaona katika mazingira tofauti tofauti ambayo yanadhihirisha dhahiri shahiri kwamba mapenzi yao bwana ni moto moto, na yanadhihirisha kwamba hawa ni watu ambao wako kwenye mahusiano ya kudumu kwelikweli, kwa sababu Diamond Platnumz kwa hivi karibuni hajawahi kuonekana kwamba anaweza kukaa na mwanamke kwa kipindi cha muda mrefu sana sana kama alivyokaa na Zuchu, lakini pia hata ukiangalia bado anaendelea kuonekana kwamba wenye mapenzi ambayo ni mazito sana. So ni kitu fulani kinazidi kudedicate kwamba huenda kutokana na age pia aliyofika miaka 35 anaona bora kutulia na mwanamke mmoja ambaye huyo anaamini anaweza kajenga naye future, kuweza kutengeneza mazingira mazuri zaidi ya familia yake, watoto wake, lakini pia kuendelea kupata airtime kubwa sana, kuendelea kufocus na kitu kimoja, especially muziki wake kuweza kufanya unazidi kuelevate.
Na kufika katika level ya hali ya juu kabisa. So Mange Kimambi kuna issue ambayo amekuja kuibua hapa, na hii ndio ambayo imezua gumzo kwelikweli katika mitandao ya kijamii kwa hivi sasa na kuweza kushangaza idadi kubwa ya watu, kwa sababu wengi hawakutarajia kwamba kitu kama hichi bwana kingekuwa kwenye miss kama hii. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya New Trending, kwa sababu New Trending for better info. So hii ni issue ambayo imechukua nafasi kubwa sana katika mitandao ya kijamii na inazidi kuwa ni gumzo kwelikweli, kwa sababu Mange Kimambi bwana, kama unavyomjua, huwa anatoboa vitu vingi sana ambavyo viko behind the scene, ambavyo hivi masuperstar wengi huwa hawapendi kuvishare na majority au public kwa namna moja nyingine. So ameamua kuweza kufunguka ili kuweza kujuza umma vitu ambavyo vinakuwa vinaendelea nyuma ya pazia kati ya Diamond Platnumz na Zuchu. Kumbuka kwamba Zuchu amekuwa yuko na malengo yake kwa Diamond Platnumz, na malengo yake haswa ni kuweza kuhakikisha anakuja kuolewa na Diamond Platnumz, lakini pia kuweza kuhakikisha bwana anapata familia au watoto na Diamond Platnumz, kitu ambacho of course kimekuwa kikitengeneza mazingira mazuri sana kwake na kuweza kuhakikisha kwamba anaendelea kuongeza upendo mzito sana kwa Diamond Platnumz. Lakini kwa upande wa Diamond Platnumz bwana, hili swala kwake inakuwa inaonekana ni zito sana kiasi cha kwamba umekuwa ni wimbo wa Zuchu kila siku kuweza kumremind Diamond Platnumz aweze kumtimizia hiyo ndoto yake, lakini bado haijaweza kukamilika kwa namna moja nyingine. So imekuwa ni issue gumzo kweli kweli na imeendelea kumchanganya sana kwa kiasi kikubwa sana Zuchu. Mange Kimambi ameamua kufunguka kwamba Diamond Platnumz yuko tu katika misi fulani ya kuendelea bado kumchunguza Zuchu kwa kuhisi ni mtu sahihi au si sahihi. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya New Trending, basi ni muda wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare, kwa sababu New Trending for better info.